Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atoa wito kwa Umoja wa Afrika kuhakikisha kwamba mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unapatiwa suluhisho la kudumu. Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa laonesha wasiwasi wa vita vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutanuka zaidi kwenye ukanda mzima. Na katika michezo, shirikisho la mpira wa kikapu nchini TBF latarajia kuendesha kozi maalum kwa makocha na waamuzi wa mchezo huo nchi nzima ili kupata wataalamu wenye weledi na kupandisha madaraja yao.
Naam. Ni matumaini yangu mzima wa afya mtazamaji wetu, karibu katika taarifa habari ya kutwa nzima. Mimi ni Margaret Itala nitakayekuletea habari za kitaifa na kimataifa. Siko peke yangu, niko na mwenzangu Ramla Jabu, sambamba tukikuletea habari hizi. Karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameutaka Umoja wa Afrika kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kuhakikisha kwamba mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unapatiwa suluhisho la kudumu. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa wito huo jijini Dar es Salaam wakati akishiriki mkutano wa pamoja wa wakuu wa nchi na serikali ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC uliofanyika katika ukumbi wa Kikwete Ikulu jijini Dar es Salaam. Mkutano huo pamoja na mambo mengine umejadili hali ya ulinzi na usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesisitiza kwamba Tanzania inaheshimu dhamira ya kulinda amani na usalama si tu ndani ya kanda bali barani Afrika kwa ujumla.
As a steadfast advocate for peace in Africa, Tanzania is deeply concerned about the persistent insecurity in Eastern DRC. The ongoing conflict not only destabilizes our brotherly nation, but also put serious dents on our consistent efforts to enhance regional integration. My country remains committed to supporting ongoing diplomatic initiatives to end conflicts in Eastern DRC, and so we call on all parties involved in the DRC conflict to positively engage in negotiations, prioritize the well-being of its people, and commit to peaceful coexistence.
Mkutano huo wa kihistoria umehudhuriwa pia na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Rais wa Kenya Dr. William Ruto na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa.
The situation may be complex, it may be protracted, it may have been with us for years, but I believe the situation in the DRC can be solved, should be solved, and must be solved.
Excellencies, this historic summit of our two regional blocs is testament to our shared commitment to the founding values of the African Union. Such joint initiatives must see us scale up bold and decisive actions to silence the guns on our continent, but most immediately implement lasting solution to the escalating conflict and humanitarian crisis in the Eastern DRC.
Mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, taifa ambalo ni mwanachama wa EAC na SADC, umeendelea kwa muda mrefu na athari zake zimevuka mipaka na kuathiri mataifa jirani kwa namna mbalimbali. Shabani Mpute, Channel 10.
Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete amewataka viongozi wa CCM na watendaji wa serikali nchini kutangaza mafanikio makubwa yaliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kipindi kifupi cha uongozi wake. Kutoka Geita, Mrisho Sadiki anaripoti.
Dkt. Kikwete ametoa kauli hiyo kwenye mkutano maalum wa utekelezaji wa ilani ya CCM katika jimbo la Bukombe mkoani Geita kwa mwaka 2020 hadi 2025.
Kazi tulionayo wanachama wenzangu ni kuyasemea mafanikio haya. Viongozi wayasemee kwa wanachama wao na wanachama na viongozi wayasemee kwa wananchi, ili inapofika Oktoba ushindi uwe wa kishindo kisichokuwa cha kawaida.
Awali akitoa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM, mbunge wa jimbo la Bukombe, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko amesema.
Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya kujenga jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya, nyumba ya mkuu wa wilaya. Hilo soko mnaloliona hapa la Ushirombo ni la kizamani, linapigwa chini, linajengwa jipya. Stendi ile pale mnayoiona tunaijenga upya. Nadhani mtaona baada ya mambo mengine. Unajua, wakati fulani kama jambo liko kwenye mchakato, ni muhimu sana kuupa muda useme zaidi kuliko kujisemea mwenyewe.
Kila mwezi kwenye mkoa huu tunapokea 1.1 bilioni, bilioni 1 na milioni 100 kama sehemu ya kuwezesha watoto wasome bila kubuguziwa mashuleni, kwa sababu Dr. Samia analeta fedha.
Kwamba kila anayegombea ahakikishe kwamba anapogombea kwenye chama chetu cha Mapinduzi ajue kuna utaratibu wa nidhamu, heshima na miongozo ya chama chetu.
Katika hatua nyingine, Dkt. Kikwete akiwa wilayani Bukombe ameweka jiwe la msingi kwenye mradi wa ujenzi wa ukumbi wa kisasa katika shule ya sekondari Bulangwa uliotokana na juhudi zake.
Kwa hiyo mmepata mahali pazuri, niwatakie kila la heri, malizeni salama. Mwezi Mei mkimaliza, kama nitapata nafasi ya kupita pita huku, basi nitapita kukagua tu ukumbi umefikia katika hatua gani.
Huyu ndio mzee wetu aliyesema unautaka. Nikasema da mzee, sisi tunataka ukumbi toka jana. Akasema basi niachie. Mzee, nakushukuru sana sana, umetutendea hisani kubwa mno wana Bukombe, na sisi tunataka tuhakikishie kuwa ule ukumbi ulioko Lugoba sisi tutauboresha zaidi huu, ili siku nyingine ukija uone tofauti. Tunataka tujenge hapa, tumalize, tujenge na bustani nzuri, mahali pa kupumzikia, lakini ukumbi wenyewe tupe vifaa vyote vinavyohitajika, kwa sababu mzee umetusaidia sana, tunakushukuru shukuru sana sana sana.
Kutoka hapa wilayani Bukombe mkoani Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Shukrani Mrisho Sadiki kwa taarifa hiyo. Makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Stephen Wasira amesema kamwe Chama cha Mapinduzi hakiwezi kukaa kimya na kuangalia dhuluma na matatizo ya wananchi yanapotokea. Badala yake chama hicho kitahitajika zaidi kutatua na kuondoa kero hizo, hususan katika utekelezaji wa shughuli za maendeleo zinazohusu wananchi. Tupate taarifa zaidi na Musa Makali.
Hapa katika wilaya ya Tarime mkoani Mara ni siku ya pili ya ziara makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Stephen Wasira akitokea wilayani Rorya. Baada ya kufika wilayani Tarime akazungumza na wananchi pamoja na wanachama waliojitokeza katika mapokezi yake.
Miaka 4 peke yake ya Rais Samia tumeleta mabadiliko makubwa mpaka Tarime, au sio? Tumejenga madarasa ambayo tulikuwa tunachanga, sasa hatuchangi, anajenga serikali tena kwa maelfu ya madarasa.
Msisitizo mkuu wa makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara ni chama kutokuwa tayari kunyamaza pindi kinapoona dhuluma kwa wananchi wake.
Chama cha Mapinduzi lazima kiwe chama cha watu. Chama cha Mapinduzi lazima kiwe chama cha wanadamu na kijishughulishe na matatizo ya kila siku ya watu. Chama cha Mapinduzi hakiwezi kukaa na kushuhudia dhuluma na chenyewe kikasema ni sawa au kikawa mashahidi wa dhuluma. Lazima kiwaokoe watu, na hakiwezi kuwaokoa bila kuwasikiliza. Lazima tuwasikilize watu, na kwa kuwasikiliza tutajua machungu yao, na kwa kujua machungu yao Chama cha Mapinduzi kitachukua hatua za kupunguza machungu yao.
Bilioni 36 ziko Tarime vijijini. Watu wa Silalo X-ray machine anaiona, Nyamongo kule kuna VETA, Kuihanja kuna kituo cha afya, madarasa mnaona, miradi ya maji mnaiona, watu wa Genkuru.
Mkoa mzima wa Mara, kata, vijiji, wilaya na mkoa, ametugusa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mshikamano katika chama na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni vitu vinavyozungumzwa.
Hakuna chochote kitawezekana Kama hatutakuwa wamoja na upendo na mshikamano.
Na Tarime imeamua kwamba mwaka huu tunaenda na CCM.
Ni hitimisho ya ziara ya makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Stephen Wasira hapo wilayani Tarime mkoani Mara. Baada ya kufanya ziara katika wilaya ya Rorya, hatimaye wilaya ya Tarime, na kesho ataendelea na ziara yake hapo wilayani Serengeti mkoani Mara. Kutoka hapo wilayani Tarime mkoani Mara, jina langu ni Musa Makale na hii ni Channel 10.
Serikali imewataka wananchi kutambua kuwa mfumo wa anwani za makazi unalenga kulinda usalama na kukuza biashara mtandao nchini, huku wakiokoa muda wao na shughuli za kiuchumi. Tupate undani wa taarifa hii.
Hayo yamebainishwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa leo Januari 8 wakati wa kilele cha maadhimisho ya kitaifa ya wiki ya anwani za makazi.
Inakwenda kuimarisha masuala yote ya ulinzi na usalama katika nchi. Tuna uwezo wa kutambua tukio limetokea wapi na tuna uwezo wa kujua eneo hilo liko sehemu gani. Inakwenda kuwezesha biashara mtandao kufanyika wakati wote, kila anayetaka kufanya biashara ufanisi wake utapatikana kutumia mfumo huu wa NAPA.
Kwa upande wake, Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Jerry Silaa amesema kuwa wizara yake imeandaa mpango wa miaka miwili ili kuboresha matumizi ya mfumo wa anwani za makazi.
Wizara imeandaa mpango wa miaka miwili unaoanza leo baada ya uzinduzi huu wa matumizi ya mfumo wa anwani za makazi. Mpango huu ni wa kuhakikisha waratibu na watendaji wote wapatao 21,487 wa mikoa na halmashauri zote Tanzania bara na Zanzibar wanapatiwa vishikwambi kwa ajili ya kuimarisha utekelezaji, uendelezaji na matumizi ya mfumo wa anwani za makazi.
Naye naibu waziri ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Festo Dugange amesema kuwa kupitia mfumo huo umewarahisishia utoaji huduma za kijamii, huku naibu waziri wa mawasiliano na uchukuzi upande wa Zanzibar Nabil Abdul Latif Awadhi amesema kuwa zoezi la anwani za makazi Zanzibar limekamilika kwa 100%.
Lakini bado utekelezaji wa mradi huu, mpango huu wa anwani za makazi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumejionea barabara zetu na katika vijiji vyetu, maeneo yote kuna vibao vinavyoelekeza wapi unafika kijiji gani, wapi unafika mtaa gani na huduma gani inapatikana sehemu gani. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono haya makubwa ambayo yamerahisisha sana mawasiliano katika nchi yetu.
Zoezi la uhakiki wa taarifa za anwani za makazi kwa upande wa Zanzibar limekamilika kwa 100% katika halmashauri zote 11, sambamba na kujenga uwezo wa waratibu wa anwani za makazi, maafisa TEHAMA, masheha na katibu masheha.
Kauli mbiu ya maadhimisho hayo ni tambua na tumia anwani za makazi kurahisisha utoaji na upokeaji wa taarifa.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa amemwelekeza Katibu Mkuu wa ofisi hiyo Adolf Ndunguru kuhakikisha sheria ya uanzishwaji wa makao makuu ya nchi inapelekwa bungeni kabla ya kuvunjwa kwa bunge la 12. Mchengerwa ametoa maelekezo hayo jijini Dodoma wakati wa hafla ya utiaji saini mkataba wa ujenzi wa soko kuu la majengo na vituo vya daladala jijini Dodoma kupitia mradi wa uboreshaji miundombinu ya miji TACTIC awamu ya pili uliopo chini ya wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA. Amesema Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alishaelekeza sheria ya uanzishwaji wa makao makuu ya nchi kupelekwa bungeni. Pia amebainisha kuwa haiwezekani kuwa na makao makuu ya nchi kwa matamko peke yake, lazima kuwe na sheria ili isitokee Mtanzania mwingine kubadilisha maono ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sasa ya Rais Samia. Bwana Mchengerwa amesisitiza katibu mkuu wa ofisi yake kuhakikisha sheria ya uanzishwaji wa makao makuu inawasilishwa bungeni kwa wakati kama alivyoelekeza, ili Watanzania watambue kwamba Dodoma ndiyo makao makuu ya nchi.
Mheshimiwa Rais alikwishaelekeza sheria ya uanzishwaji wa makao makuu ya nchi. Toka maelekezo ya Mheshimiwa Rais sasa ni muda mrefu. Mnasubiri nini sheria hii kuingia bungeni? Maelekezo yangu, Katibu Mkuu, Nenda ukafanye mapitio. Sheria hii ya uanzishaji wa makao makuu ya nchi iingie kabla ya kuvunjwa kwa bunge mwaka huu. Sheria ya kuanzisha makao makuu ya nchi ambayo bado haijapelekwa bungeni. Viongozi wetu wameshafanya kazi yao. Sehemu iliyobaki ni sisi wasaidizi wa viongozi wetu kukamilisha. Sasa hatuwezi kuwa na makao makuu ya nchi kwa matamko peke yake, ni lazima tuwe na sheria ili asiwepo Mtanzania mwingine yoyote kuja kubadilisha hilo.
Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ametangaza rasmi kumalizika rasmi kwa migogoro ya viwanja katika eneo la Mabwepande, lakini pia kuanza kuuzwa kwa viwanja vilivyokuwa wazi, lakini kwa waliovamia kuanza kulipa ili kupata uhalali wa umiliki wa viwanja hivyo. Hamis Suleiman anaarifu zaidi.
Akizungumza baada ya kutembelea eneo hilo la Mabwepande ambalo linamilikiwa na shirika la maendeleo mkoa wa Dar es Salaam DDC pamoja na eneo la Malolo ambalo linamilikiwa na halmashauri ya manispaa Kinondoni, amesema zoezi hilo la uuzaji viwanja litaanza mara moja baada ya kutangazwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni.
Wale ambao watahitaji kutoka sasa viwanja kama nilivyokushasema ni vichache, 2274 unaweza kudhani ni vingi, ni vichache sana. Kama tulivyokushasema vitauzwa kwa siku ya mita shilingi 3000, shilingi 15,000, shilingi 17,000 na shilingi 20,000. Utaratibu wa kuuza viwanja hivi unaanza mara moja. Baada ya wiki moja kutoka sasa, Halmashauri ya Manispaa Kinondoni, mkurugenzi atatoa taarifa ya kina namna viwanja hivi vitakavyouzwa kwa utaratibu upi na fedha iende wapi.
Mradi huu awamu ya kwanza umepimwa viwanja vya vilivyo wazi 605 na viwanja vilivyokutwa na nyumba humu ndani ambako serikali iliagiza waachwe wapewe bei nafuu 1874. Kwa maana hiyo viwanja 605 ndio vitaenda kutangazwa leo ili viuzwe na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ili zoezi la upangaji limezingatia matumizi yote ambayo yanakizi kwenye mji. Tuna matumizi ya kama nilivyoelezea makazi, viwanda, huduma, tuna maeneo ya shule, tuna maeneo ya hospitali na matumizi ya ofisi za serikali.
Aidha, Chalamila akatoa angalizo kwa wale waliovamia na kujenga katika maeneo hayo kuwa gharama zao zimeshushwa na kutakiwa kulipa shilingi 3,000 kwa square mita, lakini wale watakaokaidi ardhi itachukuliwa na kuuzwa kwa watu waliokuwa tayari kulipa.
Hakutakuwa na mkopo kwenye viwanja hivi mara baada ya kuanza kuuzwa. Yoyote anayehitaji kiwanja ataonyeshwa kiwanja chake, atalipa cash, baada ya hapo atakabidhiwa kiwanja chake. Na kwa mantikio, yoyote atakayejichelewesha, maana yake kiwanja kitanyang'anywa ili waweze kupata watu wengine.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukrani sana Hamis Suleiman. Kufuatia kushuka kwa ufaulu kwa wanafunzi wa elimu ya msingi wilayani Sikonge kwa kipindi cha miaka mitatu mfululizo, baraza la madiwani la halmashauri hiyo limeagiza kuwepo mikakati madhubuti itakayosaidia kutatua changamoto hiyo ambayo inadaiwa kusababishwa na uelewa duni wa baadhi ya wazazi na walezi ambao baadhi wamekuwa wakiwashawishi watoto wao wasifanye vizuri kwenye mitihani kwa kisingizio hawana uwezo wa kuwasomesha. Pendo Salu anaripoti.
Licha ya serikali kuimarisha sekta ya elimu ikiwa ni pamoja na kujenga miundombinu kwenye shule za msingi na sekondari kote nchini, lakini hali imekuwa tofauti wilayani Sikonge ambapo kwa miaka mitatu mfululizo matokeo yamezidi kushuka, hali ambayo imesababisha suala hili kuibuka kwenye kikao cha baraza la madiwani.
Darasa la tatu mpaka la sita mpaka la saba anafanya vizuri sana, na sisi tukifika kule tuna imani kabisa anakwenda kufaulu, lakini ifika wakati mtihani wa mwisho hawafanyi hata mitihani kabisa. Tunahitaji elimu ya kutosha labda kwa wazazi, lakini pia na hatua ichukuliwe.
Mwalimu ambaye yuko pale wa kujitolea, madarasa la kwanza mpaka la nne wanahamishwa, wanabebwa hivyo hivyo, wanapelekwa shule mama ambayo nayo ina upungufu wa walimu.
Mkuu wa wilaya Sikonge Corneli Magembe anakiri hali ni mbaya.
Lakini ameweka bayana jitihada zinazoendelea kufanyika kuondoa hali hiyo, huku akiwanyoshea kidole baadhi ya wazazi na walezi ambao wamekuwa ni chanzo cha watoto wao hasa wa kike kufanya vibaya kwenye mitihani ili wawaozeshe, kauli ambayo inaungwa mkono na mwenyekiti wa halmashauri hiyo.
Na watoto wanapoulizwa na walimu na watu wengine, wanasema mimi mzazi wangu, baba yangu ama mama yangu aliniambia nitakapokwenda kufanya mtihani niandike hovyo hovyo yale ambayo sio majibu sahihi ili nifeli nirudi niolewe.
Mkuu wa wilaya akatupigia vizuri kwa kirefu. Jambo hili ni baya, linahitaji kufanya namna gani tuweze kwenda kutoa nafasi yetu ya mwisho. Lakini pia tutakuwa na nafasi ya kutafuta walimu wa ziada baada ya bajeti kupita. Haya mapendekezo yetu yakishapita, tumeweka mambo ya kupata walimu wa ziada, yaani wale wa kulipwa kama sio 100,000.
Katika kikao hicho, mwenyekiti wa CCM wilaya Sikonge Anna Chambala amewataka watumishi wa halmashauri pamoja na madiwani kuhakikisha wanatimiza wajibu wao ili kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuleta mapinduzi kwenye sekta mbalimbali ikiwemo elimu.
Ni waombe wataalamu wetu. Kwa hiyo twendeni kwa kipindi hiki kilichobakia, waheshimiwa madiwani, mkatekeleze ilani ya uchaguzi kwa kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusikiliza kero mbalimbali na changamoto zilizopo.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Na mtazamaji, sasa nikupeleke kule visiwani Zanzibar ambapo kutokana na baadhi ya wananchi kukaidi miongozo ya wataalamu wa afya imekuwa chanzo kikuu cha kuenea kwa maradhi ya mlipuko kinachochangiwa na wanajamii wengi kukaidi miongozo hiyo na wengine kuweka mbele itikadi za kisiasa, hali inayopelekea kuenea haraka kwa maradhi hayo. Tupate undani wa taarifa hii.
Ni uzinduzi wa kampeni maalum ya kukabiliana na kujiandaa na mlipuko wa maradhi ya Mpox. Akizindua kampeni hii iliyoandaliwa na Red Cross Tanzania upande wa Zanzibar, Daktari Dhamana wilaya Mjini Vuai Ramadhani Mzee anasema hatua hii itasaidia kuihamasisha jamii, kwani watu wengi hudharau miongozo inayotolewa na wataalamu wa afya katika kukabiliana na majanga katika hatua za awali.
Ukimwona anakaidi, anaweka maji mitaro nini, nenda kwa mheshimiwa sheha hapa. Sheha, nyumba hii haiko katika mazingira mazuri, tutapata maradhi. Atatumia njia zake za busara. Kwa hiyo kuna maradhi mengine ya kuambukiza, utamuona tu mtu ana aidha upele kwenye mwili wake au ana upele mkubwa mkubwa, mwingine unakuwa mkubwa mkubwa, mwingine mdogo mdogo mwingi. Yule mpeleke kwenye kituo cha afya, mwambie nenda kwenye kituo cha afya ukapate matibabu. Ukituletea sisi kwenye kituo cha afya, tutakuja kuchunguza, tutamchunguza haya maradhi ni ya kuambukiza au sio ya kuambukiza, yataambukiza jamii nyingine au tutachukua hatua haraka ili tujiepushe, tuweze kuishi katika hali ya nini? Amani, tuwe na afya njema.
Mradi huu wa kukabiliana na kujiandaa na maradhi mbalimbali ya kuambukiza unazinduliwa ndani ya shehia ya Sebleni iliyopo ndani ya wilaya Mjini Magharibi Unguja.
Maradhi haya ni ya mlipuko na yanapokuja yanakuja kwa njia tofauti.
Wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA mkoa wa Dar es Salaam imewataka wafanyabiashara wa vyakula ambao hupika vyakula kwa moto wa kuni au mkaa juu ya barabara za lami kuondoka na kutafuta eneo sahihi la biashara kutokana na kuanza kutokea uharibifu wa barabara hizo zilizojengwa hivi karibuni. Hamis Suleiman anaarifu zaidi.
Waanze kuondoa wao, lakini next week tutapita hapa kwa ajili ya kuwaondosha. Kwa hiyo ili tusiondoshane kwa nini, wajipange.
Meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam Injinia Geoffrey Mkinga akizungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya kukagua barabara Mchikichini na kuanza kujionea uharibifu unaoanza kutokea kutokana na wafanyabiashara wa mamalishe wachoma mishikaki na vitumbua kufanya biashara zao juu ya barabara mpya na kuanza kuharibika.
Kwa hiyo wito wetu kwa watu wote ambao wana majiko wasiyaweke barabarani, watafute sehemu ambayo watakaopika na hivyo vyakula vyao watavitoa watu waweze kutumia, lakini kuweka majiko juu ya barabara ambayo ni ya lami na inaweza kushika moto. Kwa hiyo kuna athari nyingine ambazo moto unaweza kalipuka pia, kwa sababu lami imetengenezwa kwa mafuta. Kwa hiyo si jambo zuri linalofanyika kwa wao wenyewe, lakini pia na kwa barabara zetu ambazo tumetengeneza kwa fedha.
Kuhusu kufungwa kwa barabara hizo mpya na wafanyabiashara, hasa katika kipindi hichi ambacho biashara zinakwenda kufanywa saa 24, Mkinga ameagiza kufunguliwa kwa barabara hizo ikiwemo kuondoa magari maarufu kirikuu pamoja na maguta ambayo yamekuwa yakifunga barabara wakati wote na kusababisha usumbufu.
Kwa hiyo tunaomba, tunatoa rai kwa watu tukae nje ya barabara, tufanye shughuli zetu nje ya barabara ili barabara zetu ziwe wazi. Mbaya zaidi hasa hawa wenzetu ambao pia wanaofanya hizo shughuli za upikaji. Unaona majiko yalokaa hapo, wako hapa katikati ya barabara. Sasa kikitokea jambo lolote lile, barabara ile imeharibika, lakini pia tunashindwa kuingia. Wito wetu na rai yetu, tunaomba watu tukae nje ya barabara ili tuwe sehemu salama. Hapa tulipo hatuko sehemu salama. Tumetengeneza sehemu hii kuwa hatarishi.
Lakini ukija kufikiria vigari kama hivyo vipaki vinapaki cha inakuja kubana tu. Hata kama jengo limeungua moto, gari ya fire inakuja, unamwambia mwenye toe atoe au mwenye gari ndogo atoe, muda unachelewa. Umeelewa? Kwa hiyo parking imepatikana wapi? Serikali wao wenyewe wanakuambieni watoe. Kwa hiyo wao waweze kukutafutieni paki pale pa kupaki, au waweke eneo fulani ndio zitapaki gari toyo, kama gari ndogo ndogo zitapaki.
Katika hatua nyingine, ujenzi wa barabara ya Kongo Swahili pamoja na Twiga umeanza kutekelezwa baada ya kusimama kwa muda mrefu na kuzua malalamiko kutoka kwa wananchi katika mitaa hiyo.
Nini kilichelewesha kwa muda kidogo ilikuwa ni mawasiliano ya wenzetu wa mamlaka ya maji safi na maji taka ili kuondoa miundombinu na kuiboresha, kwa sababu tunapokuja kuboresha hapa katikati kuna miundombinu mingine ambayo imepita. Mtaona ziko chemba pale za hiyo ilikuwa nazo, lazima tukubaliane nini kinawekwa ili baadaye tutakapotengeneza barabara iweze kuishi maisha yake yale ambayo tumeyafikiria.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema ujenzi wa majengo 36 ya serikali umefikia asilimia 89.4 huku jengo la wizara hiyo likiwa limekamilika kwa asilimia 95. Tupate undani wa taarifa hii.
Msigwa amesema hayo wakati alipotembelea majengo yaliyopo Mtumbi jijini Dodoma, ambapo amesema hadi kukamilika ujenzi huo wa majengo 36 itagharimu kiasi cha shilingi bilioni 738, huku mpaka sasa zikiwa zimetumika shilingi bilioni 457.
Kazi kubwa iliyofanywa na serikali, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake ya kuhakikisha mradi huu unakamilika. Mradi utagharimu shilingi bilioni 738 mpaka kukamilika. Mpaka hivi sasa zaidi ya shilingi bilioni 457 zimetumika kujenga majengo haya 36 ambayo yanaendelea katika mji huu wa serikali, na maelekezo ya serikali ni kwamba mpaka mwezi wa tatu majengo yaanze kutumika.
Katika hatua nyingine, Msigwa ameeleza kuwa baada ya kukamilika kwa majengo hayo, awamu itakayofuata ni ujenzi wa miundombinu ya kudumu ikiwemo hospitali, maeneo ya michezo, maduka makubwa, maeneo ya kupumzika, nyumba za ibada, nyumba za makazi, vyuo, sehemu za kitamaduni na barabara zenye urefu wa kilomita 51.2.
Pamoja na hayo yote, kutakuwa na kazi ya kuongeza miundombinu mingine. Hapa itajengwa hospitali, yatajengwa maeneo ya malls, tunajenga viwanja vya michezo, sehemu za utamaduni na maeneo mengine mengi. Sasa hayo sasa hivi tunakamilisha usanifu na kazi nyingine za kupanga ili awamu nyingine inapokuja tuanze kujenga maeneo hayo.
Ujenzi huo unatarajiwa kukamilika mwezi Machi mwaka huu 2025, huku majengo matatu ikiwemo la Wizara ya Maliasili na Utalii, Wizara ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora na Wizara ya Maji yakiwa yamekamilika na yameanza kutumika. Mimi ni Witness Ngalawa na hii ni Channel 10.
Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi imewataka Watanzania kutoa mapendekezo ya namna ya kuwa na mfumo rafiki unaokuza mazingira ya wafanyabiashara sambamba na kupanua wigo wa walipa kodi. Taarifa ya Rose Chapewa inafafanua zaidi.
Mwenyekiti wa Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi, Katibu Mkuu Kiongozi Mstaafu Balozi Ombeni Sefue anatoa mwito huu akiwa mkoani Songwe kwenye kikao cha pamoja na wafanyabiashara pamoja na wadau wa kodi, akiwataka Watanzania wote kutumia fursa hiyo na kutoa mapendekezo yao.
Kila mtu ana wajibu wa kulipa kodi kwa kadri ya kipato chake. Kuna swala la wengine wanaita utitiri. Ni kweli hakuna mahali ambapo tumeenda watu hawajalalamika kuhusu hili.
Kwa hiyo nalo ni tumepokea mapendekezo mengi, tutaendelea kutafakari kwamba serikali inawezaje kupunguza au kuziunganisha, kwamba mtu ukilipa mara moja basi mtajuana namna mtakavyogawana ndani ya serikali. Kila mwenye wazo, bado tuna wiki 2 za kupokea mawazo, mtusaidie ili na sisi tuweze kumsaidia rais, nia yake ya kutatua kero zenu ifanikiwe.
Wafanyabiashara wa mkoa wa Songwe wametoa pongezi nyingi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuunda tume hiyo na kwamba ametambua kilio cha wafanyabiashara, lakini wakatoa angalizo kwa wabunge.
Kwa sababu ndio watunzi wa sheria ambazo TRA inazisimamia. Kwa sababu bunge wasiposikiliza maoni ya wafanyabiashara na kuyarekebisha, bado hawajatatua tatizo kwa TRA, kwa sababu TRA wao ni watekelezaji tu.
La VAT inatumiza kwa maana ya kwamba tumeipendekeza kwamba hii asilimia 18 ni kubwa na ipunguzwe. Wengine wametoa kwamba iwe asilimia 15, wengine asilimia 14. Nina imani Mama Samia hili ataenda kulifanyia kazi.
Tunalipa kodi zinakuwa nyingi sana, zinakuwa na mchanganyiko mwingi, lakini Mheshimiwa Rais ameona kweli tumetingwa na hizi kodi, ametuma tume yake. Tumefurahi sana na Mungu ambariki sana.
Kutoka mkoani Songwe, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.
Bodi ya Wakala wa Vipimo WMA imetoa siku 3 kwa mkandarasi anayetekeleza mradi wa jengo la makao makuu ya wakala huo jijini Dodoma kukamilisha ujenzi wa jengo hilo ili watumishi na wakazi waweze kuhamia watoe huduma kwa wananchi. Roda Simba anaarifu zaidi.
Agizo hilo limetolewa na mwenyekiti wa bodi hiyo Profesa Eliza Mwakasungura kwa niaba ya bodi hiyo baada ya kufanya ukaguzi wa kuona maendeleo ya ujenzi wa jengo hilo.
Wajumbe wa bodi wamepita na wameridhishwa na kazi kama nilivyosema iliyofanywa so far, lakini vile vile wametoa maelekezo mbalimbali hasa kwa zile shughuli ndogo ndogo ambazo hazijakamilika. Tungependa kulipata hili jengo likiwa limeshakamilika kabisa. Kwa hiyo unakuta kuna sehemu chache ya upakaji rangi nini ambao unaendelea, lakini tumetoa maelekezo kama bodi kwamba ni vizuri hizi kazi zikakamilika hiyo tunapofika hiyo tarehe 10, lakini vile vile mkandarasi ametuahidi kwamba hizi kazi bado atakuwepo site kuangalia ni kazi gani ambayo maybe haijakamilika vizuri aweze kuikamilisha.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji mkuu wa wakala huo Albani Kihula amebainisha maendeleo ya ujenzi huo.
Sasa hivi jengo limefikia takriban zaidi ya asilimia 97 ya ujenzi wake. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tutakabidhiwa jengo likiwa katika hali nzuri kuliko ambavyo tumeona leo bodi ilivyotembelea na kuona. Lakini kwa ujumla bodi imeridhishwa.
Tumebaki na asilimia 3 na siku 3 ya kazi kukabidhi. Kwa hali halisi na vitu vidogo vilivyobaki, tunatarajia kuyamaliza mpaka tarehe 10. Alafu baada ya hapo mshauri elekezi atapitia na sisi kwa ajili ya kuangalia mradi nzima na kuangalia wapi kuna changamoto au vitu vyote vipo sawa.
Ni katika ukaguzi wa jengo hili la wakala wa vipimo makao makuu ambapo leo bodi imetembelea jengo hili na limeridhishwa na kasi ya ujenzi. Kutoka hapa jijini Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imezindua mradi wa uchimbaji visima vidogo vidogo vitakavyowanufaisha wakulima zaidi ya 20,000 kwenye kilimo cha umwagiliaji katika maeneo mbalimbali nchini. Kuringe Mongi anaarifu zaidi.
Akizungumza kwenye uzinduzi wa mradi huo wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 600 katika kata ya Chihanga mtaa wa Chamwino jijini Dodoma, meneja wa umwagiliaji mkoa wa Dodoma Bwana Oswald Urassa alisema.
Utanufaisha jumla ya wakulima 27,600 kwa nchi nzima, ambapo vitachimbwa wastani wa visima 10 kwa kila halmashauri. Na kwa mwaka huu tutaanza uchimbaji wa visima 1300 kwa nchi nzima, na kwa awamu hii ya kwanza tulionayo sasa ambayo tunakwenda kumkabidhi mkandarasi, Vitachimbwa visima 70 kama pilot.
Naye mkuu wa mkoa wa Dodoma Bi Rosemary Senyamule, ambaye alikuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi huo, akawaasa wananchi kuulinda mradi huo, huku baadhi ya wakulima wakishukuru serikali kuleta mradi huo utakaowainua kiuchumi.
Kikubwa muwe walinzi wa mradi huu. Ukiona simenti inatoka site inarudi huku, jiulize hii inarudi kwa usalama au ndio imeshaibiwa? Kazi yako sio kumshika yule, kazi yako ni kutoa taarifa kwa mtendaji. Naona kuna simenti inatoka hapa inarudi huku, badala ya kutoka huku iende site. Tulinde tusiibiwe. Ukiibiwa pale kisima hiki kitakaa muda mfupi kitabomoka.
Shukuru sana kwa hali hii mliotuletea, na pia tunaomba dawa ziwepo kwa ajili ya umwagiliaji wa mazao tutakayoyalima.
Kuwezesha wakulima wadogo wadogo hawa kuhusu mboga mboga na nyanya, pia na uchumi wetu wa kijiji, hata mkoa hata kata utapanda.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Shukran Kuringe Mongi kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, sasa ni habari za mataifa mbalimbali duniani, na kwa kuanza tunasalia hapa hapa Afrika Mashariki. Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa linaonyesha wasiwasi wa vita vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutanuka kwenye ukanda mzima. Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk ameonya kwamba ikiwa hakuna kinachofanyika, hali huenda ikazidi kuwa mbaya huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tahadhari hiyo imetolewa kwenye kikao cha Baraza la Haki za Binadamu kinachofanyika jijini Geneva, Uswisi. Kikao cha Baraza la Haki za Binadamu huko Geneva ni cha dharura kilichoitishwa kwa niaba ya serikali ya Kinshasa. Kinafanyika wakati hali ikiripotiwa kuzidi kuwa ya wasiwasi nchini Kongo. Mkuu huyo wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa ametoa tahadhari kwamba huenda mambo yakawa mabaya zaidi ikiwa hatua za haraka hazitachukuliwa. Amesema tangu mwanzoni mwa mwaka huu kundi la waasi lenye silaha la M23 linaloungwa mkono na kikosi cha Rwanda limeimarisha hujuma zake katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kusini. Na kule Gaza, wafanyakazi wa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC wamepokea huko Gaza mateka watatu raia wa Israel walioachiliwa huru siku ya Jumamosi na kundi la Hamas. Watu hao Eli Sharibu na El Levi na Ohad Ben-Ami wamekuwa wakishikiliwa mateka huko Gaza kwa miezi 16 na wameachiliwa kama sehemu ya makubaliano ya usitishaji mapigano kati ya Israel na Hamas huko Gaza. Hatua hii ya leo imewezesha pia kuachiliwa kwa wafungwa 183 wa Kipalestina waliokuwa wakishikiliwa katika gereza la Israel na ambao tayari wamewasili mjini Ramallah. Tangu kuanza kutekelezwa kwa makubaliano hayo Januari 19 mwaka huu, Hamas imewaachia mateka 13 wa Israel na raia watano wa Thailand, huku Israel ikiwaachia wafungwa 585 wa Kipalestina. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea atakuja hapa mwanamichezo wetu Witness kwa michezo na burudani.